Ripo TV, we made it for you.
Kwa hiyo ukinywa dawa ndo uruhusiwi kunywa maji ya baridi.
Maji baridi kwani usinywe?
Wanasema ukinywa dawa uruhusiwi.
Sio yani kunywa dawa Kunywa.
Yaani ukinywa dawa na maji ya baridi
Lakini kama ushakunywa,
Fresh. Ngoja kuumwa nini?
Mimi na nimeshawahi kuumwa, lakini sasa sijawahi hiyo kwamba wanasemaga ukinywa
Maji ya baridi yani kunywa na dawa ndo shida, lakini after ushamaliza haina shida.
Kwa sasa hivi naweza nikanywa dawa fresh. Yaani naweza nikanywa maji ya baridi.
Unakunywa. Mzima.
Hapana, hapa nimeshonwa nyuzi kama nne aje nini. Okay, ndugu zangu, kwa watu ambao mmeniuliza sana kwamba what happened, shida ni nini? Ni historia ndefu katika kwa watu wa marafiki zetu wa karibu wanaelewa. Yaani marafiki zangu wa karibu ambao mimi na Chenjeu tupo nao ukaribu wanaelewa nini nitaongea hapa. Na sio kila matukio yanayotukuta sisi kama familia basi kila mtu ayafahamu, sijui mnaelewa. Hadi inafika wakati unasema basi unajua kabisa kwamba inakoelekea kuna kuuana. Mimi Chenjeu ni rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana, na nyinyi mnajua katika mtu nafanya naye kazi, Chenjeu ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Vitu vingi vimenikuta kwa yule bwa mdogo, lakini mimi nasema hamna mafanikio ya rahisi. Watu wanatupenda sisi kutuona tuko wawili. Wanapenda kuona kazi zetu tunafanya kipindi tuko wawili. Lakini hadi inafikia tunaumizana, tunashonana. Nimeshonwa nyuzi 4 jana. Nafanyaje kazi? Issue ilikuwa hivi. Chenjeu anahitaji msaada sana. Wote mnaonisikiliza. Yaani Chenjeu anahitaji msaada. Yule mwanamke ambaye yupo upande wa Chenjeu au Chenjeu ambaye yupo naye sio mwanamke muhimu kwake. Sio mwanamke muhimu kwake. Kwa nini anasema hivyo? Chenjeu mimi nimeanza urafiki na yule Chenjeu anakaa kwa washikaji, mimi pia nakaa kwa washikaji. Lakini baada ya kukutana na watu wakatupenda sisi kwa kazi the way tunavyofanya kazi zetu, tukawa tunapata matangazo, tunafanya kazi, tunapata hela, mimi nanunua godoro Chenjeu. Kuna watu wanajua mimi zamani nilikuwa nakaa ghetto bovu, lakini kwenye wakati wa kujitafuta yule demu kuna vitu kamfanyia mshikaji ambavyo kikawaida nyie hamwezi mkaelewa. Imagine tulikuwa tunaazima simu ya Mr. Mwanya, tunashutia content, tunaweka kwenye simu zetu za Android, tuna edit. Nikaja mimi nikapata simu, ilikuwa iPhone 13 plain. Demu anamkataza, sitaki uwe na mazoea na Navi, sitaki hata mshuti, yani sipendi nione ukaribu wenu. Wakiuliza nini, hamna. Chenjeu tunafanya matangazo, mimi naenda kununua godoro, yeye anachukua hela anapeleka kwa demu.
Ndo anaenda
Kwa hiyo ikawa sometime Chenjeu anavyopitia kule anapigwa nini, Chenjeu anakuja mimi ananiambia kwamba bana mimi napitia hichi hichi hichi. Mimi siwezi nikamshauri kwamba achana naye au nikamshauri endelea. Kwa nini? Yale ni mapenzi. Demu nani Chenjeu anapata hela, demu anachukua anaenda kufanya mambo yake. Mimi kosa langu ni kumshauri kwamba Chenjeu usifanye hivi. Nishatokaga Chenjeu katoka kwao, walizinguana na demu wake, akasema mimi nataka nifanye maisha yangu. Akaja hapa ghetto, nikawa naishi naye. Nimekaa naye kama wiki. Akaniambia twende tukafuate nguo kwao ambako huko Tabata anapokaa na huyo demu. Tumefika Tabata, aliniambia kabisa kwamba yule demu ana mchezo wa kunipigaga mimi. Kwa hiyo nachoomba tukifika pale hakikisha unaniprotect. Sio hii ya leo, ya jana, hii ni ya zamani hapo naongelea. Tumefika hadi kule. Chenjeu kaingia ndani tu, demu kaanza kumpiga Chenjeu, wakaanza kuniitilia mimi mwizi.
Maana
Imagine amekaa anakaa nyumbani kwangu, namchukua tunaenda kufuata nguo kwao, ananiitilia mwizi. Nikasema okay, subiri nifanye maisha yangu, watu tu wakaniokoa hapa, mimi nikaondoka. Jana Chenjeu akaja akaniomba tena, akaniambia bro, huyu demu mimi anavuni, yani demu anamfanyia matukio Chenjeu ambayo hata Chenjeu akikaa na watu na naamini asilimia nyingi sana wanayafahamu.
unaona?
Watu wengi wanafahamu demu anachomfanyia Chenjeu.
Kwa amekuja tena akaniomba kwamba Navi bana, mimi nakuja. Akaja hadi na nguo zake.
Bora.
Demu anajiuza mtandaoni, mimi nafika nyumbani hela nazopata nampa yeye, anachofanya kijui. Nikasema okay ni sawa, hamna shida, mimi sisi ni wanaume.
Yani
Afu sisi hatufocus hapa, tunaangalia kule.
ndo shida.
Watu washapenda sisi content tunavyofanya.
Chief.
Fresh, njoo ukae. Kwa akafika nyumbani na nguo zake. Zipo hapa. Tumekaa wiki ya pili hapa.
Sasa leo
Nachopata mimi nakula naye. Anachopata hicho tunagawana, tunakula, matangazo tunapata. Juzi tulikuwa kwenye apartment, ilikuwa birthday yangu mimi. Tumetoka kule, tumerudi nyumbani, maana tulienda kushuti matangazo ya watu. Tumefika hapa mtaani, tumelala. Jana usiku mida ya saa 6 Chenjeu ametoka hapa, alikuwa anaenda kufuata chakula. Demu katoka huko alikotoka, amekuja na watu 6. Wamekuja wanawake kama watatu, sijui wanne, na wanaume mabodaboda kama wawili. Wakamvamia Chenjeu.
chochote anachofanya elewi hapo najua.
Wakamvamia Chenjeu, Chenjeu ametoka kule akakimbia hadi ndani, akaniambia Queen amekuja na watu huko anamshambulia, kuna dogo alikuwepo naye anamshambulia dogo. Mimi nikaamka, nikaenda. Nimefika kule natukanwa na sijui tunang'ang'ania, namng'ang'ania mwanaume mwenzangu sijui nini. Umeona? Kwa sababu alikuwa anatukana matusi mengi, afu huku mtaani ni kwangu mimi. Ikawa sio kitu kizuri, yani nisingeweza kuvumilia kwa sababu ananiharibia mimi pia. Katika kuwastopisha stopisha hivi nini mambo yawe vizuri, kwa sababu alitukana sana. Ndo alikuwa na nyembe akanichana hapa. Baada ya kunichana damu zilikuwa nyingi, mimi nilikuwa nimedondoka chini. Chenjeu akaondoka na wale watu, nikabaki mwenyewe. Imagine saa 6 usiku inakimbilia saa 7.
Umeona? Yaani hapo sasa hivi tayari
Niko mwenyewe.
ana nguvu ambazo yani mpaka
Kwa hiyo wema wangu mimi ndo unaniponza kusema kwamba mtu nimsaidie au sio kwamba ni tumefanya mambo mengi twende sehemu fulani. Naomba ndugu zangu, mimi Chenjeu siwezi kumlaumu. Chenjeu anakosa kabisa. Chenjeu mimi hajanikosea chochote. Lakini shida yangu mimi kumsaidia yule mtu. Imagine hadi mimi nafanya kazi gani sasa hivi? Maisha yetu yenyewe ya kuungaunga. Nafanya kazi gani hii tayari? Hii kovu ni alifutiki. Hii kovu hadi mamangu kanizaa vizuri kabisa. Hii kovu hadi nakufa. Nikisema na mimi nilipe ubaya, niende mapolisi, niende wapi au nilipize tu kisasi, tutafika. Kwa sababu target yetu sio hapa. Huyo Chenjeu unomkataza mimi asio karibu na mimi, hadi unafanya vitu vingi, unakuja na watu wanavamia. Huyo ndo mimi watu wametupenda, na wametukubali kwamba tunafanya hichi kitu. Kiende tupate hivyo kula, kwa sababu tukiangalia vyote tunavyofanya kwa ajili ya kupata chakula tule tuishi. Tumezaliwa kwenye mafamilia maskini. Sasa hivi nimechanika hapa, nimeumia miguuni. Napigwa, naumia, damu zinanivuja. Ameondoka na mademu zake au wameniacha mimi mwenyewe. Nimeenda hospitali usiku wa manane, niko peke yangu. Inafika asubuhi, yani hata ile Navi unaendeleaje? Hamna, yani niko mwenyewe mimi unamuuliza, yani Chenjeu, yani mwanamke umeniambia mimi umeachana naye. Nimekukaribisha hapa nyumbani uishi, ufanye mazingira yako mengine. Inakuwaje mimi navamiwa nafanywa hivi?
umeona?
Na kama yeye demu alikuja kwa ajili ya kumfuata udogo, angekuja akamchukua, kwa nini shambuliwe mimi? Nimetukanwa sana, yani kuna maneno mengine sio ya kuyaweka hapa hadharani.
Hivi
Kwa hiyo issue ndio iko hivyo. Lakini Chenjeu inabidi mumsaidie sana. Inabidi mumsaidie sana. Kwa sababu hayo yote yanayoendelea, Chenjeu anakuambia sio akili zake. Demu anaenda anamroga mshikaji, tunakuta message mshikaji, yani demu anaenda anamwendea kwa mganga. Mshikaji anapata matangazo, unaweza ukapata tangazo tunafanya wote wawili, tunapata 400,000. Chenjeu anachukua 200,000, mimi nachukua 200,000. Kesho tunaenda kushoot, hela zile Chenjeu unamuuliza ziko wapi, zimeisha.
nguvu nyingi.
Hela umepeleka wapi? Ah, mwanangu story ndefu. Demu anachukua hela za mshikaji. Mimi hainihusu, lakini itakuwa unafiki kwamba mimi hapa nafanikiwa au napiga hatua fulani, alafu mtu wangu wa karibu ambao nafanya naye kazi, ambao watu wanatuona tunafanya kazi pamoja, hajafika popote, tuonekana mimi mnafiki. Mimi amenichana hapa, lakini mimi siwezi kufanya chochote. Tajitibia, ilikovu litapona, kila kitu kitakuwa sawa. Siwezi kufanya chochote. Kwa sababu swala lote la haki mimi namwachaga Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu nitaanza kufocus sijui tulipizane tufanye nini nini nini. Mambo gani hapo ambayo yatakuwa yanaendelea? Tutashindwa kufanya kazi. Ndugu zangu, naomba mumsaidie dogo. Maisha anayopitia sio mazuri. Mr Black, unaelewa kila kitu.
Wasome.
Nimeshonwa hapa mwanangu nyuzi 4. Nianze kutabika sasa hivi kujiuguza.
Kidela.
Kwa ndo hivyo wanangu, issue ndo ilikuwa hivyo jana. Kwa hiyo lakini nilifanikiwa kwenda polisi, nilipoenda polisi nikapatiwa PF3, nilipopatiwa PF3 nikaenda hospitali nikatibiwa. Kwa hiyo issue ndo iko hivyo. Hadi sasa hivi hamna mtu, kwa sababu ameniacha jana navuja damu naumia, hamna mtu yote kanijulia hali. Hamna mtu yoyote. Ha, imagine na mimi nasema okay. Kitu hicho hicho nifanyia mimi mtu naenda kumweka ndani na maybe. Haitokuwa sawa. Tunajuana maisha yetu wenyewe, hatujajipata maisha yetu ya kuungaunga, anakuweka wewe ndani au unakuja na mimi nalipa ubaya, nini kinafanyika? Tunaanza kutafutana. Ndugu zangu, kama mnampenda Chenjeu, hakikisheni mnamsaidia yule mtu ambaye yupo naye, sio sahihi. Demu ana mtoto mmoja, sijui amezaa, sijui nini, demu anajiuza mtandaoni. Wewe unamweka, unamchukua awe mtu wako wa serious. Demu anatoka unamkuta amepostiwa kwenye magrupu huko, anaenda anajiuza. Bado wewe unamfanya mtu wako wa serious. Mwanao ameumia, demu kanichana mviwembe mimi navuja damu chini. Umekaa nyumbani kwangu una wiki 2. Vitu vingine sio vya kuongea. Bado unaniacha mimi nipo chini, unaondoka na wale watu ambao wamekuja mtaani. Nimebaki mwenyewe, imagine. Nimechanwa, nimeanguka chini. Chenjeu nipo naye hapa, ametoka hapa nyumbani anasema nenda kufuata chakula. Amekuja ameniita, bana twende, wananipiga huko nje. Mimi natoka kwenda kumuokoa mwanangu, nimsaidie. Naenda pale na najeruhiwa. Wewe hivyo hivyo mwanangu unaondoka hapa na wale watu, na limu wake wameondoka na wale watu sita wote wakamchukua na Chenjeu wakaondoka. Nafanya nini? Au kitu gani ambacho mimi nimekosea? Maybe hata akisema aseme kwamba udogo mimi amenikosea hichi, amenikosea hichi. Hamna kosa ambalo nimefanya. Ah, ushaniweka majeraha tayari. Nimeshonwa hapa nyuzi 4. Bidi nianze kujihudumia hapa, kazi zangu mtandaoni zinaenda. Mwanangu, issue ndio iko hivyo. Mimi naendelea vizuri, nishapata matibabu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kila kitu kilichotokea, lakini msizani kama mimi nitafanya chochote. Sitofanya chochote kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua yani kipindi gani napitia. Niko mwenyewe, nimeshatumia gharama zangu kila kitu. Mniombe tu uzima, kila kitu kitakuwa sawa, nitarudi kufanya kazi. Lakini kwa sasa hivi hamtaona kitu chochote kwa sababu sina cha kufanya tena. Siwezi kufanya chochote, siwezi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo nitatabika mwenyewe. Pale ambapo Mwenyezi Mungu atanijalia nikakaa sawa, basi mtaniona naendelea na kazi. Lakini situation mzima iliyotokea jana ndio hiyo. Nimeshonwa. Sasa hivi niko hivi. Kwa hiyo nikikaa sawa kila kitu kitakuwa sawa. Nashukuru sana kwa wale ambao mnisalimia sana, support nyingi, kunijulia hali. Nashukuru sana wanangu. Subiri tupone tuendeleze maisha mengine. Na imani mimi nimemaliza wanangu. Kila kitu kitakaa sawa.